Wale ambao mnatufuatilia kwa mara ya kwanza kabisa, karibu kwenye YouTube channel yetu, wakati ambapo tunakwenda kujifunza neno la Mungu tena kwa mara nyingine. Ubarikiwe sana. Natamka baraka juu yako kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Wale ambao ndio mara yenu ya kwanza pia karibu sana sana sana. Unaweza kutufuatilia pia Instagram kwa jina la Goodluck Gozbert. Mungu akubariki sana. Ni siku nyingine, wakati mwingine ambao Mungu ametupa. Kuna namba zitakuwa zinapita hapo chini. Ikiwa umepata nafasi ya kutazama hivi vipindi, basi unaweza kutuma shuhuda yako. Niseme tu kwamba nakukaribisha, karibu sana, tuende mpaka pale mwisho wa session hii. Somo letu leo linatoka katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16, kwa maana ya sura ile ya 16. Nitasoma kwa kuhamahama kwa maana ya kwamba ni somo pana kidogo, ni somo ambalo linagusa maeneo tofauti tofauti, lakini kuhusu mtu yule yule ambaye Mungu ametupa neema ya kujifunza kumuhusu, na kupitia yeye ziko siri nyingi sana ambazo tutajifunza wote kwa pamoja ili tukapate kujua yale ambayo Mungu ameweza kutufunulia kwa siku ya leo. So Samueli wa kwanza ile sura ya 16, nitasoma mstari wa kwanza, kisha nitasoma mstari wa 13, alafu tutasogea tena baadaye kuja huku kusoma sura ile ya 17 na kuendelea. Kwa sasa tunaanza Samueli wa kwanza 16 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Somo letu la leo linaitwa nimelipa jina la Kibali Hakiondoi Majaribu, ila mwenye kuyashinda ataifikia hatima yake iliyo njema. Kibali kama kibali, kuchaguliwa, kuitwa kuwa mpakwa mafuta wa Mungu, kupewa nafasi hakuondoi majaribu, ila mwenye kuyashinda atafikia hatima yake iliyo njema. Karibu sana Samueli wa kwanza sura ile ya 16, nitasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi niliyemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Kwa wasomaji wa Biblia wanafahamu hizi nimeisoma. Ukipata muda, pata tu nafasi ya kusoma Samueli, kitabu cha Samuel wa kwanza, utapata nafasi ya kuona vile ilitokea tangu wakati ambapo mtumishi wa Mungu Samueli, Mungu akamwambia nitakupatia mtu, akamwinua Daudi. Yote haya kwa ujumla wake ukiyasoma utaona tu ule mtiririko wa toka ambapo Mungu alimuona Daudi akamchagua akapakwa mafuta na Samueli ili kuwa mfalme. Ni nyuma sana huku ndio unaona baada ya Samueli kulalamika, kulia juu ya habari ya Sauli, Mungu akatoa kibali kwa kupatikana mfalme mpya. Yaani Daudi alikuwa mfalme kabla hajawa mfalme. Ukapita mchakato hapo, akaletwa ndugu katika nyumba ya Yese, wakapita wakapita wakapita, akatokea Daudi. Daudi akaitwa akapakwa mafuta. Siku zikasogea, pakatokea kibali kingine tena. Daudi akachukuliwa akaingia kwenye nyumba ya mfalme, akawa anapiga kinubi pale. Kwa lugha nyepesi, alipata kibali kwanza, alitengenezewa connection ya kuingia hapo. Lakini kibali hicho hakikuondoa Daudi kupitia majaribu. Kibali chote cha kuanzia kupakwa mafuta kuwa mfalme hakikuwahi kumtoa Daudi kwenye masekeseke. Daudi kukutana na ile tunaweza kusema mazongo. Hakikufanya sasa kwa sababu wewe ni mfalme, umeshapakwa mafuta na Mungu, kwa sababu Mungu ameshakuteua, kwa sababu umeshapata kazi nzuri, au kwa sababu wewe tayari umeshawekwa kwenye mchakato wa wokovu, sasa umeokoka na unaendelea na wokovu, itakutoa basi kwenye kupita kwenye majaribu. Hapana. Unaweza kuwa una mwombaji mzuri, unaweza kuwa unanena kwa lugha, unaweza kuwa ni moja kati ya wale watu ambao watu wengine wakikutazama hivi wanaona ni kama umeshafanikiwa. Lakini hiyo yote haikuondoi kwenye majaribu. Ukisoma mahali hapo utaona Daudi alishapakwa mafuta kuwa mfalme. Ni kama sijui tusemeje, ni kuwa appointed. Ni kama tukiongelea kwenye nafasi ya urais, umekuwa appointed. Matokeo ni kama hayajatoka ndio, lakini tumeshaziona kura zilizopigwa ni kama zinaonesha wewe ndio rais. Haujaapishwa, hujafika hiyo hatua. Na ule mchakato utapita hapa katikati.
Ndio utaamua wewe uwe rais ama ubaki pale ulipo. Somo letu la leo nasema kibali hakiondoi majaribu, ila mwenye kuyashinda atafikia hatima yake iliyo njema. Hiki kibali ambacho kilikuwa kwa Daudi, ukienda hata kusoma kwa habari ya Yusufu utakiona. Yusufu alikuwa na kibali, lakini kile kibali chake alipouzwa na ndugu zake akaenda mikononi mwa Potifa. Aliponunuliwa alipata kibali machoni pa Potifa. Potifa alimpa nafasi nzuri kabisa, alipandishwa cheo, lakini hiyo haikuondoa majaribu. Leo hii rafiki yangu ambaye unanisikiliza dakika hii, unaweza kuwa umepewa nafasi na Mungu katika eneo fulani na ukahisi ni kama kwa namna moja au nyingine umefika sasa wakati ambao ni Mungu sasa anakwenda kukuheshimisha, ni wakati ambapo unatakiwa kurelax, lakini unashangaa ndio vita inaanza. Yani the moment umekuwa appointed katika a certain position, unashangaa marafiki wamebadilika. Unashangaa wale ambao walikuwa wanakuunga mkono wote kutoka chini mpaka kufika hapo, wote wamekuwa maadui zako, wote wamebadilika, kila mtu anavuta anataka kukushusha chini. Wale wote ambao mlisaidiana hata ukafikia hapo, wengine hata ni wewe ndio uliwasaidia, ndio wamekamatilia hiyo nafasi, wanataka kukutoa, kukuondoa kwa haraka. Unachanganyikiwa, hii shida ni nini? Hii nafasi si nimeiomba, si ni Mungu amenipa, mbona anitetei? Mbona hayuko hapa? Nikwambie kitu, Mungu hajakuacha. Mungu yupo, Mungu anakutazama. Hicho unachokipita kinakutengeneza, kinakuandaa katika mazingira ambayo unapokuja kufikia wakati wa kuikalia hiyo nafasi, utajua umuhimu na nguvu ya Mungu. Utajifunza kumuitia Mungu, utajifunza kumtegemea Mungu katika hiyo hali unayopita kwa wakati huo. Vitu vingine kuna wakati mwingine vinakuanzia, utacheka sana. Ngoja nisome kitu hapa. Samueli wa kwanza 18, tunaanzia ule mstari wa 6. Unasema, hata ikawa walipokuwa wakienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? You see? So achana na hiyo story ya wanawake kumsifia Daudi, because obviously kwenye maisha ukifanikiwa utapata tu hiyo sifa. Watu wengi watainuka, kwa nini unasifiwa? Kwa nini unaonekana hivyo? Utaonekana ni kama unataka kuchukua nafasi zao, hata kama uko humble kiasi gani. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja kwamba sifa zitainuka. Hiyo ni dalili ya kibali. Lakini Mungu kuwa pamoja na wewe, Mungu kuachilia hicho kibali, haishushi, haipotezi ile nafasi ya majaribu kuendelea kuwa inakuja kwenye maisha yako. Nikupe tu mfano binafsi mimi ambaye nazungumza na wewe hapa. Niliwahi kupata kibali nikaitwa Ikulu na rais wa nchi ambayo mimi nimezaliwa. Hai, viliinuka vitu vingi sana. Yaani ndio kuna kibali, lakini yaliinuka mengi kutokea hapo. Na nikwambie tu kitu kimoja kwamba unapokadili unapanda juu, kadili unapandishwa, kwa sababu shetani anajua kule ambako Mungu anakupeleka. Kwa namna moja au nyingine, kuna namna huwa ana hack, anaweza kuona huyu mtu kuna mahali anaenda. Kwa anajitahidi sana hapa kukuvunja moyo, kutengeneza maadui, kuwabadilisha marafiki zako kuwa watu wasiokuwa wa msaada tena kwako, ili ufike hatua uchoke, ukate tamaa, uache kile unakifanya. Lakini nikwambie, ikiwa utayashinda, utafikia hatima yako iliyo njema. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni Mungu mwenye huruma, siku zote atakuwa upande wako ikiwa utasimama kwenye haki. Biblia inaniambia Yusufu baada ya kuwa yule mke wa Potifa amemvuta kwa nguvu sana, anamwambia ulale nami, alikimbia. Hakujali ameacha nini. Kwa hiyo katika maisha yako unapoishi, hebu simama katika zamu yako sawa sawa. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hatakutupa. Kibali hakiondoi majaribu, hiyo ni kweli. Ila mwenye kuyashinda atafikia hatima yake iliyo njema. Wakati wa Mungu unapokuwa bado hujafika, utapita kwenye vitu vingi sana. Wamchukue mtoto na baba yake waondoke.
Kutoka pale mahali walikuwa. Kwa malaika alipowatokea wazazi wa Yesu akamwambia, mchukueni mtoto pamoja na nyinyi mkimbie, ni kwa sababu wakati haukuwa umefika. Wakati unapokuwa haujafika, kila aina ya jaribu litainuka. Lakini wewe unayeweza kumtumainia Mungu na ukasimama kwenye zamu yako sawa sawa hata mwisho, utashinda kwa ushindi ulio mkuu. Majaribu hayana budi kuja. Pambana siku zote uyashinde. Yesu akubariki sana. Mimi naitwa Goodluck Gozbert. Ubarikiwe. Ili kutazama na kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi na vingine vingi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Gozbert Ministries. Pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Twitter @GoodluckGozbert.